Kwa nini Mungu anatuita kukaa na yeye na kwenda kwake kuomba kwa ajili ya mwaka unaokuja? Katika mwaka wote tulioishi, kila mtu kwa kila namna ulivyoishi, kila mtu kwa kila kitu ulichokutana nacho, kuna vitu ambavyo Mungu anataka uende kwake ili akuonyeshe.
Amen.
Katika starehe yote uliokuwa nayo mwaka huu, kuna vitu mwanangu ninataka uvitengeneze. Ukitengeneza hapa, mwaka unaokuja utakuwa na starehe tena. Lakini kuna mtu ambaye amepita kwenye breakdown mwaka mzima. Kwa nini Mungu anatuita? Anataka uende kwake akuonyeshe, mwanangu umepita kwenye breakdown kwa sababu 1, 2, 3. Lakini ukiweza kufanya hiki na hiki, mwaka wako unaokuja hautakuwa mwaka wa breakdown, bali utakuwa mwaka wa breakthrough. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja na mwaka. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimepandwa kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya mwaka unaoanza. Kuna watu ambao wana biashara na mwaka unaokuja wameandikiwa kabisa hawatakiwi kuuza chochote, uchumi wao unatakiwa uporomoke. Kuna nyumba zinazotakiwa kubomoka mwaka unaokuja. Kuna familia zinatakiwa kuona mauti mwaka unaokuja. Lakini sisi tumekaa hatuoni hivyo vitu vyote. Kwa nini Mungu anatuita twende? Kwa sababu yeye anaona vile vitu ambavyo hatuvijui. Wewe ukiangalia unajiona uko salama, unakula bado, unalala bado, kila kitu kiko vizuri. Unafikiri kwamba na unavyoamka kesho kila kitu kitakuwa vizuri hivyo hivyo. Lakini haujui kuna mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho anachunguza. Nebukadreza alikuwa anachunguzwa na Mungu. Anamwangalia kila anapoingia na anapotoka. Anamwangalia anapoingia na anapotoka. Anamchunguza, anaangalia, anauangalia moyo wake. Je, nikitaka kumwongeza huyu mtu nina mahali pa kumwongeza? Kwa nini nasema alikuwa anamwangalia moyo wake? Danieli anampa mfalme ushauri wa nini cha kufanya. Anasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaache dhambi zako kwa kutenda haki. Ina maana inaonyesha kwamba katika ufalme wake, pamoja na kwamba alikuwa na mali nyingi, pamoja na kwamba alikuwa na starehe nyingi, lakini alikuwa atendi haki. Kwa hiyo kule kutokutenda haki ndiko kulimfanya Mungu amwandikie hii adhabu ambayo tumeiona ameiota kwenye ndoto. Na kitu kingine anamshauri, anasemaje? Anasema ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Ina maana pamoja na kwamba watu wote walikuwa wanapata kila wanachokitaka kwao, lakini alikuwa hana huruma na maskini. Vitu viwili vilifanya Mungu ainue hukumu aliyoinua juu yake, ya kwamba hatakaa katika starehe yake. Ni kitu gani ambacho Mungu akikitazama anaona kitakuondolea starehe ulionayo na yeye, kitakuondolea starehe ulionayo kwenye maisha yako, kitakuondolea ile starehe ulionayo ya kupata kila unachokitafuta, ya kufunguliwa kila mlango ambao umefungwa, ya kwenda kila mahali unapotaka kwenda, ya kujibiwa kila ombi unaloliomba. Kila mtu ana hicho kitu ambacho Mungu lazima umpe nafasi ya kurudi kukwambia tengeneza hapa na hapa. Kila mtu anacho hicho kitu. Kuna kitu ambacho lazima ukifanyie kazi ili uweze kufika pale ambapo Mungu anataka katika mwaka unaokuja. Kuna vitu ambavyo vinakuzuia sasa hivi au kuna vitu ambavyo vitakuzuia baadaye. Hata kama umepita kwenye mwaka ambao ni mgumu, kuna kitu ambacho kimekufanya ukakaa pale. Kuna vitu ambavyo lazima umpe Mungu nafasi ya kukuelekeza ili uweze kuviacha hivyo vitu, ili uweze kufanyia kazi hivyo vitu, kwa sababu hivyo vitu ndio vimekufanya ukapita kwenye breakdown. Ukisoma mstari wa 28 unasema, haya yote yakampata mfalme Nebukadreza. It is very sad. Mungu anakuita, anakwambia kuna hiki kitu unatakiwa ufanyie kazi na umepewa specific ili uweze kuepukana na hiki kitu, fanya 1, 2, 3, na bado hicho kitu kinatokea. Kuna vitu ambavyo Mungu hataki kuona vinatokea kwenye maisha yetu mwakani. Kuna struggles ambazo Mungu hataki kuona tunazipitia mwakani. Lakini pia kuna raha ambayo Mungu anataka kuona tunaipata mwakani. Ili hivyo vitu vyote anavyotaka tuvione tuvione. Ili vitu vyote asivyotaka tuvione tusivione. Ni lazima tufanye anachotuambia leo. Na anachotaka tufanye ni nini? Tumpe nafasi katika hii miezi iliyobaki. Tafuta nafasi ya kukaa naye. Tafuta nafasi ya kuomba kwa ajili ya mwaka unaokuja. Tafuta nafasi ya kumuuliza Mungu mwaka huu ulikwama wapi. Tafuta nafasi ya kumuuliza Mungu, kwa nini uko hivyo ambavyo upo? Kwa nini unaona hicho ambacho unakiona? Kwa nini maisha yako hayaendi kama ambavyo unatamani yaende? Kwa nini hujafanya biashara kama ambavyo ulitakiwa kufanya? Kwa nini umefanya biashara sana? Ni rahisi watu wengi kwenda mbele za Mungu tukamuuliza, kwa nini Mungu biashara yangu mwaka huu haijaenda sana? Lakini hatuna utaratibu wa kwenda kumuuliza Mungu, kwa nini mwaka huu nimeuza sana? Kwa nini mwaka huu kazini kwangu kulikuwa smooth? Kwa nini familia yetu Mungu mwaka huu umetubariki? Kwa nini unahitaji kumuuliza Mungu hata kwenye mafanikio yako? Bado unahitaji kutunza hayo mafanikio. Bado unahitaji kuendelea kufanikiwa. Kwa lazima umuulize Mungu ujue ni kitu gani ambacho umekifanya kikakufungulia hayo mafanikio na unatakiwa ufanye nini ili kuendelea kutunza. Kwa mfano, unaweza ukawa umefanya kitu fulani kikamfungulia mlango Mungu wa kukufanikisha, lakini katika mwaka unaokuja kuna kitu kingine unatakiwa ukifanye kitakachokunyanyua kwenda hatua nyingine zaidi. Unaweza ukajikuta kwamba labda kwa mwaka uliopita ulikuwa unafanya usafi kanisani kila siku, kila wiki, na hiyo ndo ulikuwa mlango wa Mungu kupita kukufanikisha. Lakini katika mwaka unaokuja kuna kitu unachotakiwa kukifanya tofauti na kufanya usafi. Unaweza kukuta kwamba kwa mwaka unaokuja unatakiwa wasaidie sana wahitaji ili Mungu aweze kukufanikisha. Sasa ukikaa ukasema kwamba mwaka huu nilikuwa nafanya usafi kanisani, labda mwaka huu nilikuwa nawaombea watumishi na kweli Mungu amekufanikisha, lakini kwa mwaka ujao sicho hicho alichonacho kwenye plani yake kwa ajili yako. Mwaka huu unaokuja kuna kitu kingine ambacho anataka ukifanye ili kikufungulie mlango zaidi. Hicho ulichokuwa unakifanya kilifungua mlango mpaka hatua fulani ambayo umefikia mwaka huu. Lakini kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye ambacho chenyewe ndo kina uwezo wa kufungua mlango kwa ajili ya kingine kinachokuja mbele. Tumemwona Mfalme Nebukadreza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Kwenye sura ya 41 tunamwona Mfalme Farao aliyekuwa ni mtawala wa nchi ya Misri. Watu wote hawa ambao tunawaangalia ni watu ambao Mungu aliweka ndani yao kuangalia kesho yao, na Mungu akawaelekeza nini wanachotakiwa kukifanya. Tofauti ya mfalme wa Misri na mfalme Nebukadreza, mfalme Nebukadreza alichukulia poa maelekezo aliyopewa na Mungu, akutulia maanani kile kitu ambacho Mungu amemwambia kufanya. Lakini Farao mfalme wa Misri alisikia sauti ya kile kitu ambacho Mungu alimwambia kufanya na akakifanya. Hii ni sura ambayo Farao aliota ndoto, na katika ndoto yake aliota ndoto mbili, lakini ikiwa ni kitu kimoja. Aliota ndoto ya ng'ombe ambao walikuja ng'ombe wanene walikuwa 7, na baada ya kuwa wamefika wakaja tena ng'ombe wengine wembamba, na wale ng'ombe wengine wembamba wakawameza wale ng'ombe 7 waliokuwa wanene. Lakini pia neno la Mungu linasema Farao akalala tena akaota masuke 7, na hayo masuke 7 yalikuwa yakaota, yalikuwa mema sana. Na yakatokea masuke mengine yakameza ambayo yalikuwa yenyewe yamekonda, sio mazuri, yakameza yale yaliyokuwa yamekonda. Akawa haelewi, akafadhaika sana, akatafuta kujua hii ndoto imebeba nini. Sikia nikwambie, ishara ya kwanza kwamba Mungu anataka akae na wewe kwa ajili ya mwaka unaokuja, huu msukumo ndani yako umeshaanza kuusikia, na hata ukiusikia hautaondoka kwa wepesi. Utaanza kufadhaika ndani yako na kutafuta, utaanza kuhangaika na kujiuliza maswali mengi. Mwakani itakuwaje? Ninafanya nini? Natakiwa nifanye nini? Natakiwa niendeje? Kuna watu ambao wameshaanza kujiuliza hayo maswali, na kuna watu ambao watapata hiyo hali kwa sababu Mungu akileta ufahamu anakufungua akili ujue unachotakiwa kukifanya. Unachotakiwa ni nini? Ni kutii hiyo sauti. Kwa nini nasema kwamba hii sauti haitakuachia? Tumeona wafalme wote ambao Mungu aliwapa hicho kitu, kila mtu alikuwa anafadhaika, anatafuta ajue maana yake ni nini, natakiwa nifanye nini, maana yake ni nini, natakiwa nifanye nini. Kwa hiyo huo msukumo wa kutaka kutafuta kwa ajili ya mwakani, huo msukumo wa kutafuta kujua unafanyaje, hautaondoka kwako. Utaendelea kujiuliza. Ndio ile utakuta kwamba haujaomba, lakini ukikaa, kwa mfano wewe ni mama uko jikoni unapika, utaanza kujiuliza hivi mwakani inakuwaje? Uko kwenye daladala utaanza kujiuliza hivi biashara nafanyaje mwakani? Uko kwenye shughuli zako za biashara, shughuli zako za kazini, chochote ambacho unakifanya, unaanza kuwaza hivi Mungu wangu ninafanyaje?
Sauti inakuja wakati ambao sio kwamba umeitafuta. Sauti inakuja wakati ambao hata ulikuwa uwazi, yani huwazi kama mwakani umefika, lakini unashangaa ile sauti inakuja. Alafu ikija inakuja na fear, inakuja na hofu ndani. Unaanza kuogopa, unahisi kama mwakani mwaka hautaenda. Unaanza kuogopa, unahisi kama yani kuna vitu hautaweza kuvifanya. Unaanza kuogopa, unahisi kama kuna vitu hautaviona. Ukiona hivyo, hiyo ni ishara Mungu anakuambia njoo, njoo tukae, nikwambie anayokupaswa kufanya. Sasa katika kwenda kwa Mungu, kuna watu ambao Mungu atawaambia kwa nini umestack, kwa nini maisha yako hayaendi. Lakini kuna watu ambao Mungu atawaambia ufanyeje ili mwakani uweze kuwa furaha. Atakuonyesha ni wapi ambapo unakosea, ni wapi ambapo unaharibu, ni nini kinachokufanya maisha yako hayasogei, au ni nini kilichokufanya ufanikiwe zaidi. Kwa unapoenda mbele za Mungu uwe na matarajio, ukiwa unajua Mungu ana cha kusema, na uwe tayari kumfungulia masikio kusikia kwa wapande wowote ambao anataka kusema. Usiende kwa sababu tu wewe unataka kununua gari mwakani, kwa hiyo unataka tu Mungu aseme kuhusu gari, lakini mpe Mungu uwanja mpana wa kusema kila alichonacho kwenye moyo wako. Kilichotokea kwa mfalme Nebukadreza, alimfungia Mungu moyo. Pamoja na kwamba alikuwa anataka kusikia tafsiri ya ndoto, lakini hakuwa tayari kujua Mungu anasema nini kwa habari ya ile ndoto. Ndio maana hata Danieli alipomwambia mfalme unatakiwa ufanye 1 2 3, hakufanya. Kwa nini hakufanya? Moyo wake ulikuwa hauko tayari kuona Mungu anamrekebisha kwa chochote. Mwisho wa siku unaona Biblia inasema haya yote yakatokea kwa Nebukadreza. Sasa hapa tunamuona tena mfalme Farao ameota ndoto vile vile. Mungu amemwambia mambo yanayokuja kwenye nchi yake. Amemwambia kwenye mwaka unaokuja, kwenye huu mwaka unaokuja hautakomea tu mwaka mmoja, utaenda katika vipindi vya miaka 7 7. Lakini miaka hii 7 ya mwanzo itaamua miaka 7 ya pili unaimalizaje. Maana yake ni nini? Mwaka huu unaoanza, wengine unaweza ukawa umekuja sio kwa ajili ya mwaka huo tu, unaweza ukawa umekuja umebeba vitu vya miaka mingi inayokuja mbele. Sasa kukaa kwako na kustahimili kwako miaka mingi inayokuja mbele kunategemea mwaka huu unaokuja umeupokeaje na umefanya nini kwenye huo mwaka. Na utaupokeaje na kufanya nini kwenye huo mwaka inategemea umekaa na Mungu mpaka wapi, mmeelezana mpaka wapi, unajua cha kufanya mpaka wapi. Kumbuka hii ndoto wakati inakuja anatafuta kwa ajili ya mwanzo wa mwaka unaokuja, lakini hakujua kwamba huo mwaka unaokuja una miaka 7 mbele, ni kipindi cha miaka 7 kinachokuja mbele. Lakini kipindi hiki cha miaka 7 ni mwamuzi wa yeye kuishi maisha yapi ataishi katika kipindi cha miaka 7 mingine mbele. Sasa usipompa Mungu nafasi ya kukuelezea akakufungua macho kaona, hautaelewa kama kuna kitu unatakiwa ukifanya kwenye huu mwaka unaokuja kwa ajili ya wewe kukaa na kustahimili miaka mingine 14 inayokuja mbele. Na katika kuhangaika akitafuta tafsiri ya hilo neno, akawaita waganga na yeye kama alivyofanya Nebukadreza, akawaita wachawi wakashindwa kumtafsiria ndoto.
Amen.
Akatokea mtu mmoja akamwambia, namjua Mwebrania mmoja aliyeko kule gerezani anaweza kuitafsiri hiyo ndoto. Na akaenda akaitwa Yusufu. Sasa nataka tuangalie hiyo ndoto ya Farao ilikuwa imebeba vitu gani? Ilikuwa inahitaji vitu gani Farao avifanye? Kitu cha kwanza, ile ndoto ilikuwa inamhitaji Farao abadilishe watu anaofanya nao kazi, aweze kuaccommodate watu watakaoendana na malengo alionayo Mungu. Soma na mimi kuanzia mstari wa 14. Neno la Mungu inasema, ndipo Farao akapeleka watu, akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kutafsiri. Na Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Mstari wa 25 unasema, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe 7 wema ni miaka 7, na yale masuke 7 mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe 7 wadhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke 7 matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Anamwambia kwamba mwaka unaokuja utakuja ni mwaka wa shibe, lakini hiyo shibe itaenda kwa miaka 7. Baada ya hiyo miaka 7 utaanza mwaka wa njaa, na hiyo njaa pia itaenda miaka 7. Lakini hiyo miaka ya njaa itakuwa mibaya kiasi kwamba itasaulika kama nchi iliwahi kuwa na miaka 7 ya chakula. Sasa ona mstari wa 33, anamwambia Farao anahitaji nini? Cha kwanza nimekwambia kwamba ile ndoto ilikuwa inamtaji Farao kuwa na watu wengine katika ufalme wake watakaomsaidia kutimiza hilo kusudi la Mungu aliloliweka mbele yake. Namba 1 anasema basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka 7 ya kushiba. Na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Nimekuambia kwamba Farao alikuwa anahitaji kuweka watu kwenye ufalme. Namba 1, alikuwa anahitaji kutafuta mtu ambaye ana akili, ana hekima. Na hiyo akili na hekima kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweka akiba ya chakula katika nchi. Sasa hivi kuna namna tulivyoishi na tunavyoishi katika huu mwaka. Lakini kati ya vitu ambavyo Mungu atavifanya katika mwaka unaokuja, Mungu atatubadilishia watu tunaofanya nao kazi, tunaofanya nao vitu na tunaoishi nao. Ndio maana unatakiwa uende kwa Mungu, uende barazani mwa Mungu kwa ajili ya mwaka ujao. Unatakiwa ujue mwakani unatakiwa uendelee kufanya biashara na nani. Mwakani unatakiwa umwachie nani ofisi. Mwakani ni nani ambaye ulikuwa unafanya naye kazi utakiwi kufanya naye kazi. Tukiangalia kinchi, hii ilikuwa ni wizara ya kilimo. Sasa maelekezo yanakuja yanamwambia mfalme, unatakiwa ubadilishe watu wa wizara ya kilimo, ubadilishe watu wa wizara ya biashara na uwekezaji.
Amen. Amen.
Kwa sababu gani? Kwenye wizara ya kilimo anatakiwa awepo mtu ambaye ana akili ya kukusanya chakula kwa miaka hii yote 7. Kwa lazima urudi kumpa Mungu nafasi ya kuangalia kwenye watu wako ulionao, watu wako unaofanya nao kazi. Je, kuna watu ambao wanaweza kuaccommodate kitu ambacho Mungu amekibeba kwa ajili yako mwakani? Watu ambao unakaa nao nyumbani, watu ambao unafanya nao biashara, watu ambao tunakaa nao kazini. Lazima turudi kumpa Mungu nafasi apite na kuangalia, je, wanaweza kubeba? Wanaweza kukaa kwenye nafasi kama ambavyo Mungu anataka?
Amen.
Au unatakiwa kuajiri watu wengine? Au watu hao wao lakini unatakiwa waongezee akili na hekima? Ni maelekezo yaliyokuja kwa Farao. Ni kweli miaka inakuja, nataka nikusaidie. Nataka mwaka wako uwe mzuri, uwe mwaka wa breakthrough, nataka nikusaidie. Lakini kuna watu ambao tunatakiwa tumpe Mungu nafasi ya kuangalia watu wanaotuzunguka, watu tunaofanya nao kazi, marafiki tulionao, kampani tulizonazo zinafaa kwa pale ambapo Mungu anataka twende. Hilo lilikuwa ni agizo mojawapo Mungu amempa Farao. Lakini pia kitu kingine ambacho Mungu anataka tukifanye, na kwa nini anatuita ili atuelekeze namna ya kufanya, atatubadilishia namna tunavyofanya vitu vyetu vya kila siku, namna Tunavyoendesha maisha yetu ya kila siku. Neno la Mungu linasema kwenye mistari tuliyoisoma, Yusufu anampa Farao maelekezo kwamba uweke wasimamizi. Hao wasimamizi watatakiwa kuchukua 5% ya chakula katika nchi ya Misri na kuiweka akiba. Maana yake ni nini? Katika nchi ya Misri, kwa sababu walizoea kuwa na chakula siku zote, walikuwa kila siku wanakula kila siku wanachokipata. Walikuwa hawana akili ya kuweka akiba, hawana akili ya kutunza chakula, kwa sababu hawana mazoea ya kutunza chakula. Kwa hiyo, kati ya vitu Mungu atafanya, atatubadilishia mazoea ya kila siku. Inaweza ikawa ni kwenye eneo la uchumi, lakini inaweza ikawa ni kwenye maisha ya kawaida, namna unavyoishi kila siku, kuanzia unapoamka mpaka unapoenda kulala, unafanya nini kwa wakati gani. Kwa hiyo kuna vitu Mungu atavibadilisha. Utaanza kushangaa na kwambia hiki kitu ulikuwa umezoea kukifanya asubuhi, usifanye asubuhi, fanya muda fulani. Umeamka, umezoea kuamka asubuhi ndo unanyosha nguo, ni mfano. Mungu anaweza kuambia usiwe unanyosha nguo asubuhi, nyosha nguo kabla hujaenda kulala. Alafu ule muda ambao unanyoshaga nguo asubuhi, fanya kitu fulani. Kwa hiyo vitu Mungu atafanya, kuna vitu vitatu ambavyo aliniambia atafanya. Kimoja nimekwambia atakuelekeza unakwama wapi, kwa nini uko hivyo, na ufanye nini ili uwe kama anavyotaka kuwa au kama mwaka ambavyo anataka uwe. Namba moja. Namba mbili, atakuelekeza ni nani uende naye, ni nani umwache. Lakini pia sio tu ni nani atakuja. Farao aliambiwa kwamba utafute mtu. Kwa hiyo ilibidi atengeneze mazingira ya kumwaccommodate huyo mtu. Ina maana huyo mtu hakuwepo. Kwa hiyo eneo la pili litakuwa linahusiana na watu ambao utaenda nao, ambao utahusiana nao au utahusika nao katika mwaka unaokuja. Kwa watu waliopo atatakiwa ajue ni nani anabaki, ni nani abaki. Lakini kwa watu wanaokuja lazima ujue unawaaccommodate vipi. Akikuwa kitu chepesi kwa Farao, kwa sababu kumbuka, alipotafuta mtu mwenye akili na mwenye hekima, alikuta mwenye hiyo akili na hekima ni Yusufu. Na huyo mtu anatakiwa akae kwenye nafasi ya kucontrol nchi nzima. Na hawa anaweza kucontrol katika nchi maeneo tofauti zaidi ya moja. Kwa sababu kitu cha chakula na njaa akihusiani tu na chakula, kinahusiana na biashara, kinahusiana na namna ya kufanya biashara katika nchi, kinahusiana na namna ya kucontrol watu. Kwa alikuwa anatakiwa haje mtu ambaye atakuwa na ataweza kubeba mandate kubwa katika nchi. Na kuna utaratibu wa nchi upo kwamba huyo mtu lazima awe na sifa fulani. Lakini anapata mtu ambaye yuko nje ya hizo sifa. Unapata mtu ambaye unatakiwa mweke kwenye kucontrol nchi, lakini hana sifa za kukaa kwenye hiyo nafasi. Haikuwa rahisi sana kwa Farao kumweka Yusufu kuwa waziri wa nchi. Lazima kuna vitu walitakiwa vingi kuvibadilisha. Walitakiwa wabadilishe hadi sheria ipate kumfavor. Unajuaje walibadilisha sheria? Kwa sababu Biblia inasema, ukienda kusoma kitabu cha Kutoka, alipokuja Farao asiyemjua Yusufu, sheria ikabadilika. Wale watu wa Yusufu waliokuwa wanahudumiwa na serikali ikabidi wawe watumwa wa nini? Wa serikali. Kwa sababu gani? Farao alitakiwa abadilishe sheria ili aweze kuaccommodate Yusufu aokoe nchi katika kipindi hicho. Kwa hiyo hata sasa hivi kuna watu ambao watakuja kwenye maisha yetu na kuna vitu tumevizoea, ni taratibu zetu tumezoea, lakini kwa ajili ya kuaccommodate hao watu tutatakiwa tubadilishe, tutatakiwa tubadilike. Unabadilisha wapi? Unabadilika wapi? Ni lazima ukae na Mungu akuambie mtu atakayekuja ni mtu wa namna gani. Natoa mfano, Mungu anaweza kuwa tayari kukusaidia, atakuinulia mtu ambaye atasimama na wewe na kusimamia maisha yako, lakini huyo mtu changamoto yake apendi mtu mwenye kiburi, na wewe una kiburi, umejaza kikombe kinafurika kabisa kiburi. Sasa usipompa Mungu nafasi akuonyeshe huyo mtu anayekuja ni nani, ukampa nafasi Mungu ya kurekebisha hicho kiburi ndani yako, atakuja mtu kweli, utamuona, atakusaidia. Akishakusaidia mara moja, ataona kiburi chako, atakuacha, ataondoka. Alafu utabaki kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, uliniambia utanisaidia. Na yeye atakuwa anakuambia kweli nilikusaidia, nilimleta mtu wa kukusaidia. Kitakachokuwa kimekuharibia ni nini? Ulipomwambia Mungu akupe mtu wa kukusaidia, haukumwambia Mungu unakaaje na akusaidie yeye kukaa na huyo mtu. Kwa hiyo Eneo mojawapo Mungu atatuambia tunakwama wapi na pia tunatakiwa kufanyaje kwa ajili ya kukua na mwaka unaokuja. Lakini pia eneo jingine litahusiana na watu, watu ambao wanatuzunguka, watu ambao tunawapa nafasi, watu ambao wanatupa nafasi pia. Lakini pia eneo jingine litahusiana na tunaishije maisha ya kila siku. Kati ya vitu ambavyo Mungu atatuelekeza, vingine ataongeza kulingana na mtu, kwa sababu hatufanani na Mungu anaenda na sisi katika hatua tofauti na maeneo tofauti. Kwa hiyo huwe tayari kumsikiliza Mungu kwenye eneo lolote atakalotaka kusema na wewe. Lakini hivi vitu vitatu nilivyovisema vitakuwa almost kwa kila mtu. Na kila mtu ambaye atampa Mungu hiyo nafasi atamsikia Mungu kwenye hayo maeneo matatu. Sasa tunawezaje kufanya hivi? Ni lazima tufanye maamuzi. Tenga muda, mpe Mungu nafasi. Tenga muda, kuwa na muda mrefu wa ibada na Mungu. Kwa sababu katika kumwabudu Mungu ndo huwa anasema. Angalia ni kitu gani Mungu anataka ufanye, fanya. Kuna watu watahitajika kabisa kutenga muda kabisa kwa ajili ya hayo maombi. Mungu atampa kila mtu maelekezo ya namna anatakiwa afanye.